Maandalizi yangu mpaka sasa hivi yapo vizuri kuelekea siku ya tarehe 24. Kwa hiyo mimi nachoomba mashabiki zangu waje kwa wingi siku hiyo waweze kumuona Juma Ramadhani Choki atafanya kitu gani siku hiyo. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na mimi mpaka siku hiyo, na Mwenyezi Mungu naomba anilinde mpaka siku hiyo ya tarehe 24. Kuanzia leo hii nisipate injury yoyote mazoezini, nisipate injury yoyote aina yoyote barabarani, nisipate injury yoyote. Mwenyezi Mungu anilinde mpaka nifike siku ya tarehe 24. Imani niweze kuonesha kitu gani na niweze kuchukua usafiri. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu nitafanya vizuri kama ninavyofanyaga siku zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Mungu ibariki, Mungu mbariki Juma Choki, Mungu mbariki King of the Ring. Asanteni sana. Sina mengi ya kuongea, na furaha leo kwa sababu ukiwa na furaha sana ukiongea utakosea.
Amin.
Yaani ukiwa na furaha siku zote ukiongea sana unakuwa unakosea. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, iko kikubwa hivyo tu, mniombee kila la heri mashabiki zangu na waandishi wa habari siku zote, mje kujumuika wote siku ya tarehe 24 muweze kuona nafanya kitu gani. No pain no gain, ndugu zangu. Mimi kila pambano kwangu siwezi kudharau, siwezi kumbeza opponent ninaokutana naye. Mimi kila opponent ninaokutana naye na kukubali kusainia naye, ujue na kwa yeye mpaka akashakubali kusaini na mimi kwamba naye mwenyewe kashajiandaa kupigana na mimi. Kwa hiyo siwezi kumdharau. Mimi najiandaa kila siku, najiandaa na zaidi nilivyocheza na Nasibu na zaidi nilivyocheza na mabondia wote niliokutana nao. Kwa hiyo mimi kwa Tony Rashid nitaenda kama ule bondia niloanza buti yangu ya kwanza. Kwa hiyo ajiandae kwa hiyo kitu. Kwa hiyo sitaweza kujiandaa kwamba labda mimi Juma Choki nimecheza King of the Ring, nimechukua nimempiga Nasibu, au nimecheza Saudia, nimecheza World Cup, no. Yaani naanza tena kama naanza tena upya. Kwa hiyo ajiandae na iko kitu. Kitu cha kuambia Tanzania, mimi najiandaa kila siku kwamba nisiwe na mechi, niwe na mechi. Kwa hiyo kikubwa hii ni zawadi, hii ni thamani kubwa sana imetuwekea. Isitoshe mimi natembea na mimi usafiri wangu mkubwa sana naotumia katika maisha yangu ya siku zote ni pikipiki, ni bodaboda yani. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu akiniwezesha nikipata usafiri nitakuwa na thamani kubwa. Kwa zile ratiba zangu za haraka za kwenda mazoezini nitawahi kwa muda unaohitaji. Fikra zangu za kihivi za kidunia za kwenda hivi na hivi nitakuwa nafanya kwa haraka. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu akiniwezesha nikichukua usafiri kila kitu changu kitaenda vizuri na thamani yangu itapanda, itaonekana kweli Juma Choki kile kitu anachokifanya anachokipigania inawezekana. Kwa nita expire hata watu wengine wanaona kama mchezo wa box wala baki kiuno, wataona mbona inawezekana Juma tulikuwa tunamuona kila siku anaendesha anapanda boda boda, lakini leo kafika mpaka anamiliki gari kupitia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tutatengeneza maboksa wengine zaidi yangu mimi, watakutoka kina Juma Choki wengine nyuma watafuata hizi njao, kwa sababu wataona kumbe box ni mchezo mzuri, unaweza baadaye maisha yako kubadilika kirahisi, kwa sababu hii sio kitu kidogo. Hii ni gari ya thamani kubwa sana. Mtu anatoa zawadi kama hii inabidi umshukuru. Na huyu mdhamini aliotoa gari hii, Mwenyezi Mungu amweke na amjalie kila la heri yani, kwa sababu yani sio kitu kidogo yani, kwa kusema ukweli, kusema kutoa pesa tu kununua gari bila kupata kitu chochote kuweka tu sio kitu kidogo. Sijui anaitwa nani jamani, naomba nimtaje. Anaitwa nani?
Euromax Limited.
Anaitwa nani?
Euromax Limited.
Euromax Limited. Huyu ndo alitoa mdhamini ya gari na
Pamoja na QFK Motors. QFK Motors.
QFK Motors.
Yes.
Ya, shukrani sana
Kwa pamoja na Distinction.
kwa pamoja, shukrani sana kwa hawa wadhamini walioweza kujitokeza kuona thamani yetu, kwa sababu hii ni wameangalia chachu yetu na thamani yetu sisi mabondia kwamba watu waweze kuteka thamani. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni thamani kubwa, na pia namshukuru mzee wangu Meja Semunyu kwa kuweza kuniamini. Meja Semunyu ananiamini kila siku kwamba sio kitu kidogo kuniamini Meja Semunyu. Kuna mabondia kibao Tanzania hapa, lakini anaweza kuniamini kila siku, kanipa fighting kubwa. Nimeenda kucheza na Nasibu Ramadhani, imefanya kunifungulia milango kwenda Saudia kucheza World Cup, na hii pia itanipa thamani kubwa, inaweza kunifungulia milango mingine zaidi. Kwa hiyo shukrani sana kwa waandishi wa habari mliojitokeza, shukrani sana kwa mashabiki zangu mnaoniombea dua kila siku, shukrani sana kwa Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini siku ya tarehe 24 tutaweza kufanya vizuri inshallah.
Nilikuuliza na napenda nikuulize tena. Wakati wa mwaka juzi dhidi ya Oscar ulichelewa kidogo, lakini mwaka huu tumekuona umewahi kufika na ukiendelea na mwalimu wako aliyekukuza kwenye training. Hii inatokana na nini Watanzania waweze kujua vile vile?
Kama nilivyoongea mara kwanza, hamna kitu chochote cha surprise kuwahi kurudi na kuchelewa. Ni kama tu mara ya kwanza. Nafikiri makocha wa kule na kocha wangu wa huku wana link up. Kwa hiyo yani kitu ambacho kinaendelea kule na kinachoendelea huku ni same tu. Kwa hiyo ni kawaida kuwahi, na niliwahi kwa sababu maalum, nafikiri kwa ajili ya kuweka mambo fresh katika kambi yetu. Kwa hiyo ndicho kitu kilichonifanya niwahi mapema.
Tukiendelea, Tony Rashid, unaenda kucheza na Juma Choki ambaye siku zote ni mtu wa outboxing ambaye tunaweza kusema anacheza kwa kuvizia, na wewe ni mtu wa kaa tupigane. Umejipangaje kwenye kuhakikisha unaweka mitego ya kutosha asiwe anakukimbia kimbia sana kwenye ring?
First time tunaipokea fight, nafikiri makocha wangu walikaa wakamwangalia mpinzani anachezaje, tunampigaje, na nafikiri ni jambo jepesi. Kwa hiyo nisha train na makocha washanielekeza jinsi ya kwenda kucheza, so na vile vile tutaangalia katika ringi anachezaje, kwa sababu ngumi haitabiriki. So nafikiri Watanzania mara kwanza waliona Tony Rashid ni mtu ambaye anapenda kufight kwa ajili ya kucheza ndani tu, lakini last time fight zangu mbili nilicheza outbox za kutembea. Kwa hiyo vyovyote atakavyokuja na ndivyo tutavyocheza mchezo kutokana na makocha wangu atakavyonielekeza jinsi ya kwenda kucheza, na ndivyo nitakavyokwenda kucheza.
Mpinzani wako amedai kuwa zawadi hii ya gari kwake ina nafasi kubwa, na ikitokea Mwenyezi Mungu akimwezesha akiipata, basi itaweza kumuongezea mambo mengi katika shughuli zake za kila siku ikiwemo mazoezini. Wewe kwako unalizungumziaje zawadi hii ya gari ambayo imetolewa na wadhamini wa pambano hili?
Kiukweli sio kwake tu, hata kwangu pia ina thamani kubwa, kwa sababu mimi mwenyewe sina gari. Kwa hiyo nikipata gari itakuwepo ni nafasi nzuri, na nafikiri ni jambo jema kwa wadhamini kutuwekea gari, na natumaini inshallah gari nitakuwa nayo. Yeah. Kwa upande wangu sina pressure yoyote katika pambano langu, nimejiandaa vizuri na boxer kama boxer hakuna ambaye anajiandaa kwa ajili ya kwenda kushindwa. Kwa hiyo kila bondia anajiandaa kwa ajili ya kwenda kushinda. Hata kama isingekuwepo gari, hakuna ambaye angekuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kushinda. Wote tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kushinda. Kwa hiyo kitu ninachotaka kusema, nimejiandaa vizuri na natumaini nitafanya vizuri kwa sababu nimejiandaa vizuri. Juma Choki sio sehemu ya mabondia ambao walikuwa wananipimia, na nachotaka kusema simbezi Juma Choki ni bondia mzuri. Ya, ni bondia mzuri ila siku ya tarehe 24 nafikiri Watanzania wataona utofauti wa Tony Rashid. Ya, wataona utofauti siku hiyo kwa sababu nimejiandaa vizuri vya kutosha. Natumaini yeye pia mwenyewe kajiandaa vizuri. Ila tunachotaka tu kuambia Watanzania siku hiyo watatarajia kuona vitu vizuri na wataona maajabu, maajabu ya ngumi.
Okay, karibuni wanahabari, karibuni wa Tanzania. Kwa mara nyingine tena Peak Time Media and Promotion tumeahidi na tumetekeleza kwa nguvu ya pamoja kabisa na wadau Euromax Limited, Distinction, Azam TV pamoja na QFK Motors. Tuliahidi kwenye mechi ya Dar Boxing Derby 2026 main card ambayo itachezwa na Juma Choki na Tony Rashid, tuliahidi kuweka zaidi ya kile walichosaini kwenye mikataba yao ili kuongeza chachu na hamasa. Kuna watu wanadhani mabondia wanapigania zawadi tuliyoionyesha leo hapa. Hapana. Professional boxing bondia ni lazima asaini na asaini kwa kiwango cha pesa, na ndio maana kwa Kiswahili tunasema ngumi za kulipwa. Kwa hiyo mabondia walikwisha lipwa kama utaratibu unavyosema, lakini kuongeza thamani ya mchezo, Meja Seleman Semunyu na Peak Time Media tukasema tuweke zawadi ya gari kama ambavyo tumekwisha fanya huko nyuma kwenye fight ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, na leo Tony Rashid na Juma Choki tarehe 24 mwezi wa 7 kwenye viwanja vya Ubungo East African and Logistics Center watapambana main card ya fight ya Dar Boxing Derby, lakini mshindi siku hiyo ataondoka na zawadi ya gari aina ya Crown New Model ya mwaka wa mbele, thamani ya juu kabisa. Kwa furaha kabisa niwakaribishe Watanzania waje tuje tuenjoy kwa pamoja. Mabondia wako hapa, tutapata kuwasikia wenyewe wako tayari kiasi gani, lakini kwa mtazamo na siha zao tunapata kuona kweli wako tayari kwa fight ya tarehe 24. Dar Boxing Derby 2026, nasema sitaki lawama. Kwa hiyo niwakaribishe mabondia. Tuanze na Choki.